Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Na niseme wazi, maana yake ni nini? Faida kubwa ni zipi? Moja ni kwamba sponsors wetu sasa wataanza kupata thamani kubwa sana kwa Simba Sports Club. Ninavyoongea na nyinyi, tangu tumeanza kuitest channel hii, na nyinyi wenyewe mtaishuhudia, kuna zaidi ya downloads 100,000 ndani ya wiki moja. Tutakuwa na downloads ngapi ndani ya mwezi? Ni watu wangapi watakuwa wanaifuatilia Simba ndani ya mwaka mmoja na miaka inavyoendelea? Maana yake ni nini? Simba tutakuwa tuna uwezo wa kuwasiliana na mashabiki wetu muda wowote, wakati wowote ule, kwa maelfu na maelfu na mamilioni. Lakini sio one way communication. Manake pia mashabiki wetu pia watapata fursa ya kutoa maoni kuturudishia sisi kwa maelfu. Wote tunajua WhatsApp groups zikiwa kubwa sana zinakuwa na watu wangapi? 250. Si ndio bwana? Sasa hivi channel hii ndani ya wiki ya kuitest kabla tuje launch rasmi leo, watu 100,000. Nadhani mnaelewa tunachozungumza. Maana yake tukisema uwanjani bei za tiketi hizi hapa, maana yake tunasukuma mamilioni ya watu wanapata taarifa. Maana yake ni nini kwa wadhamini wetu? Tangazo la mdhamini wetu litaangaliwa na watu wangapi? Litasomwa na mashabiki wangapi wa Simba? Kwa tunapozungumza kuongeza thamani ya vilabu vyetu, hizi ndio njia bora zaidi za kufanya. Kwa maana hiyo basi, klabu yenye kubadilika ni muhimu sana. Digital world tunaamini kabisa dunia inaenda kubadilika sana na imeshabadilika, na sasa hivi ni lazima klabu yetu nayo iendane na mabadiliko makubwa yanayotokea. Wote tunajua, kwa wale mnaofuatilia upande wa teknolojia, kuna kitu kinaitwa artificial intelligence. Hii ni sehemu mojawapo ya digital revolution inayotokea duniani. Maana yake ni kwamba inaaminika na imeshaanza sasa hivi kwamba kuna vitu vingi ambavyo wanadamu tulikuwa tunavifanya sasa hivi vinaanza kufanywa na machine. Ukiingia kwenye WhatsApp chat ya Simba, ukiuliza mechi inayofuata, ni WhatsApp chat inayokujibu. Kwa maana yake ni machine learning tunaita. Lakini hili ni jambo tutaongea siku nyingine kwamba hata kwenye AI Simba inafanya nini kuwa klabu kiongozi Afrika. Kwa hiyo asubuhi hii tuliwaita kuwapa habari hii kubwa na nzuri kwa mashabiki wa Simba kwamba klabu ya Simba sasa imekuwa kati ya klabu chache duniani zenye WhatsApp channel ya kutoa taarifa kwa mashabiki wake. Umuhimu wake mkubwa sana ni kupaisha habari kwa mashabiki wetu. Dunia ya leo inaathiriwa na kitu tunaita misinformation. Watu wengi wenye simu zao mikononi, wenye channel zao, wanaweza katoa habari zisizokuwa sahihi. Tunapokuwa na channel kama hizi, sasa hivi mashabiki wa Simba wanakuwa na nguvu ya kujua wapi kwa kupata habari zilizo sahihi, nje ya faida kwa wadhamini wetu, lakini pia hata kwa waandishi wa habari, kwa sababu hili ni eneo jingine ambalo mnaweza mkawa mnapakua habari za Simba kadiri vile ambazo tutakuwa tunazi-upload. Napenda kuwashukuru sana kwa kuwepo kwenye historia nyingine Simba inayoandika kwenye soko la soka, lakini pia kwenye teknolojia nchini Tanzania. Kuna mtu yote amesikia kuna taasisi yote Tanzania imezindua WhatsApp channel?
Hamna.
Hakuna. Kuna mtu yote amesikia klabu yoyote imezindua WhatsApp channel Afrika Mashariki na Kati?
Hakuna. Hawajui.
Simba itaenda kufanya vile vitu ambavyo ni mfano na vyenye faida na endelevu. Hiyo ndio tofauti kati ya klabu inayoongoza na klabu nyingine zozote zile. Tunaangalia mbele, tunasonga mbele. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana CEO. Sasa nikaribishe maswali machache kuhusiana na jambo hili kama kuna mtu anahitaji ufafanuzi zaidi, lakini kwa kuongezea tu hapo hapo ambapo CEO amesema ni kwamba tunafahamu urahisi wa kutumia WhatsApp, ni wanasema user friendly. Kwa hiyo tunaamini hii tutaweza kuwafikia watu wengi zaidi.
Kuna mtu hana uwezo, hana Instagram, hana Facebook, hana Twitter, hana chochote, lakini ana simu yake smart, kwa hiyo ana uwezo wa kuaccess WhatsApp. Maana yake ni kwamba huyo ni mteja mwingine mpya ambaye tunamfikia kupitia Simba WhatsApp channel. Kwa hiyo kwa sasa nikaribishe.
Ahmed, naomba nikupause kwanza. Yoyote anayeangalia live sasa hivi aingie kwenye page ya Simba, kwenye bio, hata waandishi wa habari ambao wenyewe mikono yenu iko kwenye kamera ingia kwenye Instagram page ya Simba, kwenye bio, click ile link, inakupeleka moja kwa moja kwenye Simba WhatsApp channel. Angalia jinsi Simba inavyotisha. Ahmed, endelea. Samahani nilikukatisha.
Aya. Msabaha. Umenyosha.
Nimenyosha kidole ni sio mimi, naitwa Msabaha kutokea Wasafi Media. Na maswali mawili. Moja ni kwamba kuna gharama yoyote kwa mwanasimba kujiunga kwenye WhatsApp channel ya Simba kutumika kumtangaza kocha mpya?
Nilijua tu mtataka kwenda huko. Of course, kwa kuwa umeilink na hii utaijibu. Kwa yote mwenye swali la ziada liwe linked kwenye hii. Sio nje hapo. Okay, cha kwanza ni swali zuri la Msabaha. Cha kwanza ni kwamba sio tu unaweza ukapata link hii kwa kuingia kwenye Instagram na kupata link, lakini unaweza mtu mmoja akamtumia mwenzake. Kwa mfano marafiki zangu mimi ambao wako kwenye, ambao ni marafiki zangu mimi ambao ni waandishi wa habari, nitashare na nyinyi link yangu moja kwa moja. Kwa mfano nitatoa simu yangu hapa, nitaenda nitasema naomba nitumie kama mfano. Mimi nilitumiwa link ya hii WhatsApp channel. Nimetumiwa link hii hapa, Simba Sports Club. Kwa maana yake hapa inaambia view channel na click hapa, ishanipeleka kwenye WhatsApp channel. Kwa link hii mimi na namba Msabaha, nitachukua link hii nitamforwardia. Na sasa hivi hapa naomba Msabaha, hebu angalia ni watu wangapi wamesha like tangu imekuwa posted.
Please.
K1.
K1 ni watu wangapi?
Moja.
100,000.
1,000. Tangu tumeipost dakika 10 wamesha like here. Maana yake tunazungumzia revolution, mapinduzi makubwa sana kwenye teknolojia ya habari. La pili, Msabaha ameuliza hii ndio itatumika channel kumtangaza kocha. Hiyo itakuwa ni moja kati ya vyanzo mahususi sana ambavyo vitakuwa vinatoa habari. Lakini pia ningewashauri waandishi wa habari na nyinyi muwe wa kwanza, lakini naamini tutaona pia channel zenu za vyombo vya habari vyenu vikiwa na hii, kwa sababu sasa hivi huu ndio mwendo mdundo wa dunia. Wote tunajua kwamba WhatsApp nyuma yao wako Facebook, lakini pia nyuma yao yuko Instagram. Kwa hiyo ukiangalia mwanzo wa habari nyingi ni simu. Kwa maana hiyo messages zina nguvu kuliko channel nyingine. Kwa ndio maana